Mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu katika kutazama mfululizo wa matukio ya wiki kutoka jiji la Dodoma kuanzia Julai 11 hadi Julai 17, 2026. Ni mengi tulionayo na haya ni machache. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Nancy Kivuyo. Ungana nami mwanzo hadi mwisho, karibu. Uongozi na watumishi wa kituo cha afya Makole wapongezwa kwa ubunifu wao katika kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa kutumia teknolojia, hatua ambayo imeongeza ufanisi na kurahisisha huduma za afya. Pongezi hizo zilitolewa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufanya ziara katika kituo hicho.
Jawapo ni ubunifu katika wodi la kina mama. Kama tulivyoambiwa haijatokea Dodoma, lakini mara chache sana tumesikia kuna mtu amechanganya mtoto, sio anasema huyu sio wangu, yani mama hana uhakika huyu ndio niliyepewa na nini. Lakini sasa hapa ameshakuja na ubunifu ambao tumeuona pale kutumia teknolojia ya kisasa, wanavalisha bangili mtoto na mama, bangili zinazofanana majina na nini. Kwa hiyo mara tu mama akijifungua anavalishwa na mtoto anavalishwa. Kwa hiyo si rahisi kupata tatizo la namna hiyo. Huu ni ubunifu ambao tunatamani wataalamu wauonyeshe maeneo mengi, lakini nyie mmeanza kuuonyesha. Na mmeniambia ni huduma inayotolewa kwa kituo pekee hapa Tanzania kwa maana ya ngazi ya kituo cha afya. Kwa hiyo nitoe wito wengine waje kujifunza. Lakini kikubwa pia nimefurahishwa na huduma ya kuimarisha mlolongo au mnyororo wa upatikanaji wa huduma za afya katika kituo, ndiko wanasema Queue Management System, ambayo imerahisisha ufuatiliaji wa huduma ya mgonjwa tangu anapoanza kuingia kituoni mpaka anapomaliza huduma. Kumfuatilia sasa hivi yuko kwa daktari, tangu ameingia, sasa hivi yuko kwenye dawa, sasa hivi ameenda wapi, lakini hadi ametoka amepata huduma gani, lakini kapata huduma kwa muda gani. Sasa hivi tunaambiwa dunia ni ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo haya ndio mambo tunategemea kuyaona maeneo mengi ya huduma zetu. Sasa hii ni ubunifu au initiative binafsi ambayo imefanywa na kituo cha afya cha Makole, kwa sababu huduma hii tunaambiwa haiko kwenye kituo chochote kile Tanzania. Hili nalo tunawapongeza sana.
Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS yapongezwa kwa hatua iliyofikia katika ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje ya jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3 na kusisitizwa kufungwa taa za barabarani na kamera za usalama CCTV ili kuongeza usalama wa watumiaji wa barabara hiyo na kulinda miundombinu ya serikali. Pongezi hizo zilitolewa na mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri alipofanya ziara ya kukagua maendeleo ya mradi huo.
Kwa hiyo tunawapongeza mkurugenzi na baraza la madiwani. Mmetafsiri vizuri dhamira njema ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kupendezesha jiji la Dodoma. Unaweza kuona hapo umeanza tu ukarabati, jirani hapa kwamba thamani imeongezeka. Na yeye kapaua nyumba yake, nafikiri anaibomoa, waweke mradi ambao sasa utakuwa unaendana na hadhi ya makao makuu. Kwa jambo lina manufaa mtambuka, tunapongeza kwa ajili ya jambo hili. Tulipewa changamoto ya uhamishaji wa miundombinu kwenye kamati ya usalama, tulikuwa na tafsiri mbili tu. Tafsiri ya kwanza tulilegea somewhere tukaruhusu watu wajenge kwenye korido ya barabara. Kwa hiyo tuwatake watu wa barabara TARURA na TANROADS kuendelea kuwa na wivu na zile korido za barabara, mzilinde. Hata kama hatujaweka lami, haina maana kwa sababu ni vumbi ndio watu wavamie kwenye nini? Kwenye miundombinu. Kwa hiyo tuendelee kusimamia watu wasiingie kwenye korido. Serikali ina dhamira kuweka mji wa Dodoma uwe mji wa kisasa. Kwa miradi ya hivi itakuwa mingi sana inakuja. Kwa hiyo tuanze mapema kuondoa miundombinu. Lakini ya pili, kushirikishana sasa na taasisi nyingine. Kufanya kazi kwa pamoja, maana yake pia TANROADS, TARURA, RUWASA ongeza kutenga fedha kwenye bajeti zao kwa ajili ya kuhamisha miundombinu yao mapema. Lakini nimefarijika kwamba mkurugenzi wa jiji imechukua dhamana ya kuhamisha hiyo miundombinu, moja kwa kugharamia katika baadhi ya maeneo, lakini kwa baadhi ya maeneo kuongea na wenzio ili kazi ya serikali ifanyike kwa haraka. Sasa tuhimize basi hilo lifanyike na huo utamaduni wetu wa kushirikishana. Lakini jambo la tatu, kwa maana ya kazi yenyewe, tunapongeza hatua hii ya mwanzo ambayo imekwenda imefanyika vizuri na mmekuta changamoto baada ya kuwa kazi imeanza. Sasa vitu viwili yako, baadhi ya maeneo kuna changamoto ya miundombinu, lakini baadhi ya maeneo hakuna hiyo changamoto. Wana ile barabara pale kipande cha Robert Hotel kile pale hakuna changamoto, lakini kasi yake ukifananisha na hapa pia inalingana. Kwa hiyo kisingizio cha miundombinu kinakuwa hakina mashiko. Inakuwa ni issue ya usimamizi na ufuatiliaji wa kazi na usimamizi wa mpango kazi ya ujenzi wa mradi wenyewe. Kwa hiyo imetuambia ni siku 180 sawa na miezi 6. Na sasa almost mwezi na nusu ushapita tangu kazi hiyo ianze.
Niendelee kuwahimiza umuhimu wa kusimamia kazi hizi kwa ukaribu, lakini kwa ubora. Na tuliongea kwenye kuu, sina haja ya kurejea yote, lakini ile checklist ya ukaguzi wa miradi ambayo tulikubaliana kwenye Mwenge wa Uhuru itumike, kwa sababu itatusaidia sana katika yote ambayo tukiona na ziara kama zile tunaweza kuhangaika. Kwa hiyo kuhakikisha viwango vya road bed inayotakiwa vimezingatiwa, alafu na material na layers zinazofuata zile barabara zile zimezingatiwa, lakini kufanya test, kufanya material test ya sijui kokoto, sijui zege, baadaye lami na thickness, lakini curing kwa maana ya kushindilia. Sasa ile iwe ni utamaduni sawa wa kawaida, wala tusubiri miradi ile ya Mwenge ndio tuweze kuzingatia mambo hayo. Kwa hiyo yote hii tuitie kama ni miradi ile ambayo tunaikagua kwenye Mwenge wa Uhuru, ili ikifika mwakani tunachagua mradi wala tuhangaiki tu, tunakuwa miradi yetu tulikagua vizuri, tuliisimamia vizuri, tuna uhakika wa ubora wake. Kwa hiyo yani mradi ukiupiki you are comfortable.
Wananchi wa kata ya Chang'ombe watakiwa kuendelea kuitunza na kuilinda miradi mbalimbali ya maendeleo ili iweze kutoa huduma kwa muda mrefu na kunufaisha vizazi vya sasa na vijavyo. Hayo aliyazungumza naibu meya wa halmashauri ya jiji la Dodoma Bakari Fundikira mara baada ya kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata ya Chang'ombe jijini Dodoma.
Tumejiridhisha katika miradi tuliyotembelea, miradi ya ofisi za serikali ya mtaa. Tumetembelea kituo chetu cha afya kata ya Chang'ombe, lakini tumetembelea pia na maeneo mengine ambayo yapo kwenye kata yetu ya Chang'ombe. Viongozi ambao wapo kwenye miradi yetu hii, kwenye mitaa yetu hii, wahakikishe wanaweka utaratibu wa kusaidia ulinzi wa mali zilizopo kwenye maeneo yao. Tumekuta uharibifu kwenye baadhi ya maeneo kama shule ya msingi Chang'ombe, kuna uharibifu umetokea, bahati mbaya sana unafanywa na baadhi ya wanafunzi. Sasa rai yangu kwenye uongozi wa serikali ya mtaa wa Chang'ombe Juu, hakikisheni mnashirikiana na shule kuhakikisha wale wanafunzi wanaofanya hizo tabia mbaya, hakikisheni mnawakamata, hakikisheni mnawashirikisha wazazi wao na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa ili tuondoe hiyo adha ya vifaa vyetu kuharibika kwenye maeneo yetu. Lakini jambo jingine ni shukuru ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, Dr. Segamiko. Kwa kweli tunapaswa kumpa pongezi kwa kuendelea kusimamia vizuri na kuendelea kutoa fedha kwenye miradi yetu kwenye kata yetu ya Chang'ombe. Sasa hivi tumepokea milioni 50 kwa ajili ya kumalizia miradi ya ofisi za mitaa yote kwenye kata yetu ya Chang'ombe pamoja na kuweka samani za ofisi. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Mkurugenzi wetu wa jiji la Dodoma Dr. Segamiko anafanya kazi nzuri kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dodoma na tunapaswa tumpongeze na lazima tumpe moyo. Tumpe moyo kwa sisi tuliopo huku kusimamia vizuri fedha. Fedha zinaletwa tuzisimamie kulingana na BOQ inavyoelekeza. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wangu wa kata ya Chang'ombe, tusimamie vizuri fedha zinazoletwa kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma. Thamani ya fedha iendane na fedha iliyokuja kwa kila mradi. Nadhani hiyo ndio itakuwa heshima yetu kwenye kata ya Chang'ombe na kumpa heshima mkurugenzi wetu wa jiji la Dodoma na kumpa heshima Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, maana bila yeye haya yote yasingefanyika. Kwa hiyo kwa kuishia hapo, rai yangu hapa kwenye kituo chetu cha afya hapa kata ya Chang'ombe ni kituo kinachohudumia wakazi wengi sana. Lazima pajengwe uzio na lazima pachimbwe kisima cha maji. Kwa hilo mimi binafsi kama naibu meya wa jiji la Dodoma nitalisimamia kuhakikisha hapa kisima cha maji kinakuwepo na uzio hapa unafanyaje, unajengwa.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma imetakiwa kuongeza ushirikishaji wa makundi mbalimbali ya jamii katika kuimarisha afua za lishe ili kuhakikisha elimu na huduma za lishe bora zinawafikia wananchi wote. Wito huo ulitolewa na mwenyekiti wa kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe kwa robo ya nne ya Aprili hadi Juni 2026, Sakina Mbugi, alipoongoza kikao hicho kwa niaba ya mkuu wa wilaya kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza sana kuhusu wadau wengine wanaohusika kwenye nini masuala haya ya lishe. Ni jambo mtambuka, usilibebe wewe peke yako, tulibebe sote kama jamii, ili tuweze kuhakikisha hii jamii inayotuzunguka inaweza kuelewa. Kwa hiyo ninaomba tuendelee kufanya ushirikishwaji Tuhakikishe kwenye masuala ya lishe, sio tu kushirikisha shule, tushirikishe vijana. Vijana hawapatikani shule tu, tunao vijana wengine wako wapi? Mtaani. Na ndio maana tuna programs nyinginezo za kurescue vijana mtaani. Sisi kwenye lishe tuna rescue vipi vijana mtaani? Tushirikishe kundi la wazee. Kila mtu ana umuhimu katika jamii. Tunaelekea kwenye utekelezaji wa dira ya 2050. Actually tumeanza. Bajeti hii ambayo imepita ndio hiyo tumeanza kufanya nini? Tubebe dira yetu ya maendeleo ya taifa inasemaje? Tusijitathmini as usual. Dira inasema nini? Tuna mchango upi kuanzia ngazi ya mtaa mpaka wilaya katika sisi kwenye ngazi yetu. Kwa wakati tunasema kata fulani haifanyi vizuri, sijui nani, tunafanya tunavyofanya ipasavyo. Ngazi ya kaya tumefika? Huo unasii unaofanywa tumefika? Hatuwezi kwenda kwenye maeneo yote kwa wakati mmoja, basi tujipange kwa hizi kata ambazo tumekubaliana kwenda kuanza leo. Na mimi ninaamini kwa pamoja tutaweza. Na hapa tunampongeza mkurugenzi. Tumesema wenyewe ametoa fedha zaidi ya kile kilichokuwa kimekusudiwa, zimeenda kwa 100% kama zilivyokuwa zimeombwa. Kasoro shilingi ngapi? 2,000, ambao pia imefanya nini? Makofi mengi kwa mkurugenzi. Kwa hiyo hatuna utetezi. Utetezi ni sisi kufanya kazi au sasa kubainisha hivyo vitu vinginevyo ambavyo vinatukwamisha. Kwa kusema hayo, ninaamini sisi kama timu ya wataalamu tuko tayari kuhakikisha makao makuu ya nchi yanakuwa na mazingatio ya lishe bora, na hiyo lishe bora inaanza na mimi mwenyewe, inakuja kwako, inaenda kwa jamii nzima.
Timu ya mpira wa pete ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma inaendelea kujinoa kuelekea mashindano ya Shimisemita 2026 yanayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mkoani Mbeya. Akizungumza mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, afisa michezo wa Jiji la Dodoma Neema Kilongola alikuwa na haya ya kusema.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma imejiandaa kwenda kushiriki mashindano ya Shimisemita yanayofanyikia jijini Mbeya, na sisi kama timu ya jiji leo tulikuwa tuna mchezo wa netball hapa Jamhuri, tumecheza na timu ya Jamhuri na maandalizi tunaenda nayo vizuri sana, kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Mwaka jana tulichukua vikombe vyote na tuliondoka na ushindi wa jumla kati ya halmashauri 92 zilizoshiriki. Kwa hiyo tunatakiwa tutetee kikombe chetu, ndio maana tunafanya mazoezi kwa nguvu sana. Kwa hiyo na sasa hivi tunaenda kukichukua kikombe. Miaka 3 mfululizo vikombe lazima virudi Dodoma, iwe jua iwe mvua.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Nancy Kivuyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.